Nyinyi mnajua mimi na ndugu yangu Gideon Moi tumeketi chini tukaongea, si ndio? Mimi na yeye ni ndugu moja, ama sivyo? Si ndio? Na tumekubaliana tunatembea pamoja, si ndio? Hatutaki tena maneno ile ya zamani ya kugawana hapa na pale. Tunataka tutembee safari moja, tuunganishe, kwa sababu umoja ni nguvu. Ama namna gani, watu wa Baringo? Mauna hata? So tumekubaliana tunatembea sambamba pamoja. Mimi najua nyinyi mlikuwa mmepanga maneno hapa. Mlikuwa na maneno yake. Na niliwaambia nikisimama hapa Kabarnet ya kwamba mambo ya majangili na bandits tutapambana na wao. And I want to promise you, hawa watu wa kuiba ng'ombe hapa na bunduki kidogo kidogo, hawa watu nitawasort out completely. Tayari wamerudisha bunduki 600 na bado kuna wengine wako na bunduki, na nimewapatia ilani, yani ile notice, warudishe bunduki mapema. Wasiporudisha bunduki, haya basi, mtu asiniulize maswali mingi. Sijui kama tunaelewana. Yes. Hatuwezi kuendelea kuwa ni kaunti ya mayatima na watu widows, si ndio? Watoto wanazaliwa hakuna baba, wajane wa mama hakuna mzee ameenda kwa safari na mambo ya upuzi. So nimesema tumeweka askari ya kutosha. Nimepatia amri huyu Kipchumba Murkomen. Wewe Kipchumba Murkomen, nimemwambia ako area hapa atasema. Nimemwambia mpaka bunduki yote iwe katika mikono ya serikali. Mwananchi, hakuna ruhusa ya mwananchi kutembea na bunduki ambaye ni bunduki haina leseni ya kuumiza watu wengine, kulete ukosefu wa usalama, watoto hawasomi, mayatima ni wengi, widows ni wengi. Hiyo maneno hatuwezi kukubali Baringo County, miaka 60 baada ya sisi kuwa taifa huru. So we have made a conscious decision. Sasa kila mtu tunataka tupatie kitambulisho ndio tuweze kusukuma taifa letu la Kenya mbele.
Lakini tukasumbuliwa na mambo ya uchumi, mambo ikalete matatizo, barabara zote zikakwama Kenya. Lakini leo mimi nimekuja hapa kwa furaha kubwa kuambia sasa niko na pesa ya kutosha kukamilisha barabara yenu ya Kasoyo. Hiyo barabara sasa kutoka hapo iende Riwo, imefika pale Seretunin imefika hapo, sasa itembee ifike Talai, iende chini Kipcherere, alafu iende Kamesamaki, si ndio? So nimekubaliana na Waziri Davis Chirchir yuko hapa. Waziri Davis Chirchir, sasa amri ya hawa wananchi. Davis Chirchir, amri ya hawa wananchi ni hiyo barabara isikwame tena. Itakwamia pale Kambi Samaki wakati imefika mwisho. Tunaelewana jameni? Pia mliniuliza barabara ya Tenges, si ndio? Pia mnajua contractor tayari amefika pale. Barabara ya Tenges kuteremka chini Kapkayo, baadaye iende mpaka kule ipande ng'ambo, si ndio? Mpaka iungane na Elgeyo Marakwet. Alafu vile vile nilikuwa na watu wa pale Poror. Pale Poror wakaniambia wanataka barabara ya kuja Poror, kuja Sirwa, kuja Ochi. Hiyo barabara vile vile nimetafuta contractor amefika pale. Nyinyi mnanielewa? Kabarnet mnanielewa? Pia mimi nataka niseme zile barabara zingine zote, barabara ya Ainamoi hapo tumepanga mambo yake. Barabara ya Kipsaraman kwenda Kinyach, contractor yuko pale. Barabara ingine ya kutoka Esageri kwenda Kiplombe, contractor yuko pale. Barabara ile ilikuwa imekwama ya Kamukunji kwenda Mugurini, hiyo barabara vile vile 50% is complete. Ile 50% ingine tumeweka pesa iende mpaka ifike Lake Bogoria. Hiyo barabara zenu zote tayari nimeweka kwa rada na nimeweka pesa, na Davis Chirchir yuko hapa asimamie hizo barabara tukamilishe. Hakuna vile Baringo itabadilika kama hatutajenga barabara. Ni kweli ama si kweli?
Pale Kiboino nimesema ijengwe another 1400 units. Alafu munitafutie shamba ingine, nataka nijenge minimum 5000 units hapa Kabarnet.
Ndio hii town iwe town kamili. Ama nyinyi mnataka kuishi wapi? Yaani mnataka mkienda mnaenda msituni alafu mnakuja hapa asubuhi? Simuishi kwa hii town? Anano maktayano. Momoja umen town nini? Mtaishi kwa hii town. Kwa hivyo niwajengee manyumba. Mnasema nijenge? Wewe gavana, tafuta shamba. Tafuta shamba kubwa nijenge hapa. Hii Kabarnet ndio iinuke. Tuko pamoja? Nyinyi mnajua mimi na ndugu yangu Gideon Moi tumeketi chini tukaongea. Si ndio? Mimi na yeye ni ndugu moja ama sivyo? Si ndio? Na tumekubaliana tunatembea pamoja. Si ndio? Hatutaki tena maneno ile ya zamani ya kugawana hapa na pale. Tunataka tutembee safari moja, tuunganishe, kwa sababu umoja ni nguvu. Ama namna gani watu wa Baringo? Mauna hata? So tumekubaliana tunatembea sambamba pamoja. Mimi najua nyinyi mlikuwa mmepanga maneno hapa. Mlikuwa na maneno hapa. Tumekubaliana tunatembea pamoja. Tunaunganisha taifa la Kenya pamoja. Kwa sababu umoja ni nguvu. Na tumesema hatutaki chuki za ukabila, mambo ya kugawana, mambo ya migawanyiko, mambo ambayo inatuletea hasara watu wakitengana, kwa sababu tunataka kuungana, kwa sababu umoja ni nguvu. So watu wa Kabarnet, mnakubali tuungane ama mnataka tutengane? Mnasema tuungane ama tutengane? Mimi nataka nisikie sauti ya Kabarnet, tuungane ama tutengane? Wale wanasema tuungane nione kwa mkono, wale wanasema tuungane. Kwa hivyo sisi wote tuungane, tuwe kitu kimoja, tusukume Kenya mbele na Baringo itusukume iende mbele. Kwa hivyo hiyo ndio maana yetu ya kuungana na kushirikiana na kufanya kazi kwa pamoja. Mimi nimeunganisha dunia ile ingine yote ya Kenya. Hata wale ambao hatukupiga kura na wao nimesema tunawajumuisha katika serikali ya broad based. Ndio tuweze kutembea pamoja, tuwache chuki za ukabila, migawanyiko na ubaguzi. Sote tusimame kwa pamoja ndio tuweze kujenga taifa letu tukiwa pamoja. Na mimi nawauliza watu wa Baringo, jameni, kwa heshima kubwa, mkubali tutembee safari hiyo tukiwa pamoja. Baringo tumekubaliana? Nyinyi mnajua mimi na ndugu yangu Gideon Moi tumeketi chini tukaongea. Si ndio? Mimi na yeye ni ndugu moja ama sivyo? Si ndio? Na tumekubaliana tunatembea pamoja. Si ndio? Hatutaki tena maneno ile ya zamani ya kugawana hapa na pale. Tunataka tutembee safari moja, tuunganishe, kwa sababu umoja ni nguvu. Ama namna gani watu wa Baringo? Mauna hata? So tumekubaliana tunatembea sambamba pamoja. Mimi najua nyinyi mlikuwa mmepanga maneno hapa. Mlikuwa na maneno hapa. Na niliwaambia nikisimama hapa Kabarnet ya kwamba mambo ya majangili na bandits tutapambana na wao. And I want to promise you, hawa watu wa kuiba ng'ombe hapa na bunduki kidogo kidogo, hawa watu nitawasort out completely. Tayari wamerudisha bunduki 600 na bado kuna wengine wako na bunduki, na nimewapatia ilani, yani ile notice, warudishe bunduki mapema. Wasiporudisha bunduki, haya basi, mtu asiniulize maswali mingi. Sijui kama tunaelewana. Yes. Hatuwezi kuendelea kuwa ni kaunti ya mayatima na watu widows, si ndio? Watoto wanazaliwa hakuna baba, wajane wa mama hakuna mzee ameenda kwa safari na mambo ya upuzi. So nimesema tumeweka askari ya kutosha. Nimepatia amri huyu Kipchumba Murkomen. Wewe Kipchumba Murkomen, nimemwambia ako area hapa atasema. Nimemwambia mpaka bunduki yote iwe katika mikono ya serikali. Mwananchi, hakuna ruhusa ya mwananchi kutembea na bunduki ambaye ni bunduki haina leseni ya kuumiza watu wengine, kulete ukosefu wa usalama, watoto hawasomi, mayatima ni wengi, widows ni wengi. Hiyo maneno hatuwezi kukubali Baringo County. Miaka 60 baada ya sisi kuwa taifa huru. So we have made a conscious decision. Sasa kila mtu tunataka tupatie kitambulisho ndio tuweze kusukuma taifa letu la Kenya mbele.
Lakini tukasumbuliwa na mambo ya uchumi, mambo ikalete matatizo, barabara zote zikakwama Kenya. Lakini leo mimi nimekuja hapa kwa furaha kubwa kuambia sasa niko na pesa ya kutosha kukamilisha barabara yenu ya Kasoyo. Hiyo barabara sasa kutoka hapo iende Riwo, imefika pale Seretunin imefika hapo, sasa itembee ifike Talai, iende chini Kipcherere, alafu iende Kamesamaki, si ndio? So nimekubaliana na Waziri Davis Chirchir yuko hapa. Waziri Davis Chirchir, sasa amri ya hawa wananchi. Davis Chirchir, amri ya hawa wananchi ni hiyo barabara isikwame tena. Itakwamia pale Kambi Samaki wakati imefika mwisho. Tunaelewana jameni? Pia mliniuliza barabara ya Tenges, si ndio? Pia mnajua contractor tayari amefika pale. Barabara ya Tenges kuteremka chini Kapkayo, baadaye iende mpaka kule ipande ng'ambo, si ndio? Mpaka iungane na Elgeyo Marakwet. Alafu vile vile nilikuwa na watu wa pale Poror. Pale Poror wakaniambia wanataka barabara ya kuja Poror, kuja Sirwa, kuja Ochi. Hiyo barabara vile vile nimetafuta contractor amefika pale. Nyinyi mnanielewa? Kabarnet mnanielewa? Pia mimi nataka niseme zile barabara zingine zote, barabara ya Ainamoi hapo tumepanga mambo yake. Barabara ya Kipsaraman kwenda Kinyach, contractor yuko pale. Barabara ingine ya kutoka Esageri kwenda Kiplombe, contractor yuko pale. Barabara ile ilikuwa imekwama ya Kamukunji kwenda Mugurin, hiyo barabara vile vile 50% is complete. Ile 50% ingine tumeweka pesa iende mpaka ifike Lake Bogoria. Hiyo barabara zenu zote tayari nimeweka kwa rada na nimeweka pesa, na Davis Chirchir yuko hapa asimamie hizo barabara tukamilishe. Hakuna vile Baringo itabadilika kama hatutajenga barabara. Ni kweli ama si kweli?
Pale Kiboino nimesema ijengwe another 1400 units. Alafu munitafutie shamba ingine, nataka nijenge minimum 5000 units hapa Kabarnet. Ndio hii town iwe town kamili. Ama nyinyi mnataka kuishi wapi? Yaani mnataka mkienda mnaenda msituni alafu mnakuja hapa asubuhi. Simuishi kwa hii town. Anano makuta yano. Momoja umen town nini? Mtaishi kwa hii town. Kwa hivyo niwajengee manyumba. Mnasema nijenge? Wewe gavana, tafuta shamba. Tafuta shamba kubwa nijenge hapa. Hii Kabarnet ndio iinuke. Tuko pamoja? Nyinyi mnajua mimi na ndugu yangu Gideon Moi tumeketi chini tukaongea. Si ndio? Mimi na yeye ni ndugu moja ama sivyo? Si ndio? Na tumekubaliana tunatembea pamoja. Si ndio? Hatutaki tena maneno ile ya zamani ya kugawana hapa na pale. Tunataka tutembee safari moja, tuunganishe, kwa sababu umoja ni nguvu. Ama namna gani watu wa Baringo? Mauna hata? So tumekubaliana tunatembea sambamba pamoja. Mimi najua nyinyi mlikuwa mmepanga maneno hapa. Mlikuwa na maneno yake.